Na kwingineko ni kwamba Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron hii leo amependekeza kuwa muungano wa kitaifa unaopigana dhidi ya Islamic State nchini Iraq na Syria upanuliwe ili kujumuisha mapambano dhidi ya kundi la wanamgambo wa Palestina Hamas huko Gaza. Akizungumza pamoja na Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu mjini Jerusalem, Macron amesisitiza kuwa Ufaransa na Israel zinashiriki ugaidi kama adui wao wa kawaida. Kwa upande wake, Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu hakuzungumzia moja kwa moja pendekezo hilo la Macron, lakini alisema mapambano hayo ni vita kati ya mhimili wa uovu na ulimwengu huru.
President Macron, Emmanuel, the resistance. Today, the international community is uniting in support of Israel. For Hamas proceeds till victory. Thank you.
Thank you very much. I want to thank you, Mr. Prime Minister, not just for your time.
I thank you, Emmanuel, for everything you said, and thank you for coming here, standing with us. Thank you.
Thank you, Bibi.
Thank you. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Merci beaucoup.